Hii ndiyo antibiotics ya uchawi. Kama umefanyiwa sihiri, umerogwa, umetupiwa majini, hiyo ndiyo antibiotics. Iko na matunda zake ni green, inaitwa bar fruits. Sasa majani yake ndiyo iko na dawa na ndiyo dawa. Na guys, niliwaambia, tekini advantage kwa hizi matunda ama miti yenye imeongelewa mpaka kwa vitabu tukufu. Hii mti imeongelewa mpaka kwa Quran. Iko. Sasa nashindwa ni kwa nini usiitumie ukiwa hapa kwa dunia, kwa hata ukienda mbinguni utaipata na utaitumia. Zile kesi niko nazo za watu wa Saudia, wengi mademu, mtu ananiambia yani anaumwa, ameenda hospitali, hana shida yoyote, amepimwa kila mahali, lakini mwili inamuuma. Hiyo ni nini? Hiyo si ni uchawi ama ni majini amekuingia? Haya, kuna chali aliingia kwa inbox yangu akaniambia ameoa, sasa sijui ndio ako na miaka 3 ama 2, kitu kama hiyo, na ako na mwaka moja hajafanya chochote na mke wake. Hata akijaribu, yani ni ile mke sasa anamlazimisha, lakini yeye kwa roho yake hataki kuona mke wake. Akifika kwa mke wake yani ana hamu kabisa, yani hata atamani kurudi kwa hiyo nyumba, bure tu, bure bure. Mi nikamwambia maybe inaweza kuwa ni hormones zako zimeharibika. Juu sometimes hormones pia za binadamu zikiharibika unaanzanga kubehave vifani. Juu sasa mwili yako haiendi venye inafaa, haijicontrol venye inafaa. Mimi kama kawaida naambianga mtu, nenda hospitali, ujue shida yako, ukuje uniambie, kuje tukule. So uchali akasema yeye haoni kama ako na shida yote ya mwili, but anafeel hiyo kitu wakati tu ako na mke wake. Nikamuuliza uko na mke mwingine, uko na mke mwingine ama uko na dem mahali? Akaniambia hapana. Nikamwambia itabidi uende hospitali, uende uangaliwe. Chali alikuja akaniambia ameenda hospitali, venye tu watu wananiambianga. Sometimes watu wananidanganyanga, na sometimes mtu anaweza kuwa anasema ukweli lakini wewe feel ni kama amekudanganya juu maybe ameenda haraka haraka anakuletea result. Akaniambia ameenda sijui kwa nani, amepimwa, ameambiwa yeye ako sawa. So nikamwambia hii wacha tufanye uchunguzi. So mi nikafanya uchunguzi zangu za kimatibabu na kuangalia kama mtu haumwi, kama mtu ana shida yoyote, ni nini inaweza kuwa imembadilisha, ni nini inaweza kuwa inaendelea. Kama wewe ni mgonjwa, unajihisi ni mgonjwa, umeenda umepimwa kila kitu, daktari amekwambia hauna shida yoyote, kwa nini inaweza kuwa inakuuma? Ni nini inaweza kuwa inakusumbua? So mimi yani sasa kulingana na ile uchunguzi wangu yenye nilienda nikafanya kwa, unajua kuna wale watu wanajua, wako na ujuzi, wanajua stori za majini, wanajua mtu mwenye amerogwa, vitu kama hizo. So mi nikaulizia na watu wangu wenye wamesoma, wenye wanasomea watu rukia, wenye wanajua hizi mambo na undani. So nikajaribu kuulizia, nikaambiwa hebu muulize kama maybe kuna mvutano mahali yeye na mwanamke mwingine. Chali nikaenda nikamuuliza, akasema kuna dem mwenye alikuwa anafaa kuoa, walikuwa kwa relationship, but yeye hakumpenda, alikuja akapenda mwenye alimmeet baadaye. So huwezi ukajua kama shida inatokana na kule kule mwanamke mwingine ameenda amefanya vitu zake, ama iko yani inakaa ni kama kuna kitu amefanya, ametupiwa mashaito manini, vitu kama hizo. Hiyo ni moja. Kingine, unapata mtu ni mgonjwa, mtu anajikuna sehemu zake za siri, mtu anafeel ni kama ako na infection, anaenda hospitali hana infection, anaenda hospitali anafanyiwa scan, hana chochote, lakini mtu anasikia kujikuna, anasikia vibaya. Hiyo nayo ni nini? Ndio nimewambia hii majani ni antibiotics ya uchawi. Inasaidia sana kama kuna vitu unatupiwa, kuna uchawi umefanyiwa, inasaidia sana. Na iko mpaka kwa Korani.
Itakusaidia. Mwingine na yeye. Huku nje watu wako na mashida guys, wacheni niwaambie. Huku nje, I wish yani hivi tu nikufungulie nini yangu inaitangwa inbox. Kuna watu wanga hawa comment wanasikiza lakini wanakutafuta. Mtu anakuambia shida zenye anapitia. Guys, mambo ni nyingi. Mwanamke anakuja anakuambia ako mkavu kabisa. Yaani ako mkavu, ako dry kabisa. Namuuliza vibamia, mbona ninawaambia hapa kila siku mkunywe hormones, mbona kila siku ninawaambia zile vitu nzuri na hormones, mtengeneze hormones zenyu. Hormones zenyu zikikuwa nzuri, ile uteute ya huko ukeni itakuwa na bila uteute sex haiwezi ikaenda, haiwezi ikakuwa nzuri, utaumia, yani hata huwezi ukatamani. Mwanamke anakuambia mimi hata nikijaribu, hata nikifanya nini, ile uteute hakuna. Na hiyo inaleta shida kwa marriage. Kuna pia majini. Watakufanyia chochote, utarushiwa mashaito, majini, wakukausha hiyo maji, wakufunge hiyo njia. Hakuna mwanamke, hakuna mwanaume atakuja kufanya tendo la ndoa na wewe. Juu uko na jini mahaba mwenye ako ndani yako, yeye anataka kukutumia yeye, na hataki kushare wewe na mtu mwingine. Hizi vitu ziko, kama uamini ziko na zinafanyika. Na guys, ndio niliwaambia, Musome, jueni, fanyeni research, musome hizi yani musome Korani kama wewe ni Muislamu soma Korani, kama wewe ni Mkristo soma Biblia. Juu hizi vitu ziko kwa Biblia, ziko kwa vitabu za Mwenyezi Mungu. Usome. Na ndio unaona saa hizi pasta anakuanga na mafuta, anaenda anakupaka. Hii mafuta wanakuanga wameiombea na anajua akikupaka itawaka. Sasa wewe mjinga ndio uliwao. Yaani wewe ujinga wako ndio unaweka mtu, ndio sasa wengine wanapata risk kupitia ujinga wako, kwa sababu wewe ukiambiwa usome hutaki, ulipelekwa madrasa usome Korani hutaki. Wewe tu uko busy tu ukifanya vitu zenye wewe unataka. So wacha hawa wenye wamesoma, hawa wako na siri, hawa wanajua namna ya kufanya rukia, wanakuja wanakufanyia rukia, unawalipa. Pasta anaenda pale, anakupaka mafuta, na unampea sadaka, anaenda anakula, unamjengea nyumba, unamnunulia gari. Na saa hizo hata hauna chochote. Hauna. Mkiambiwa msome hamtaki, mko busy kabisa kwa simu. Ukitoka hii life unaenda ingine. Ukitoka Twitter unaenda Instagram. Ukitoka Instagram unaenda Telegram. Uko ukiingia sijui kama utatoka, na ukitoka huko sijui kama utatoka ukiwa nafuu. Juu mimi zile vitu nimeona huko. Hii story ya ule msichana ndio ilifanya nikaingia, inaitangwa Telegram, my friend. Mimi vitu niliona huko, no wonder majini wanatuchezea. No wonder majini wanatuingia ndani yetu. No wonder shida inanyesha hivi kama mvua kwa kila mtu. Masikini, fukara, tajiri, wote kila mtu ako na shida. Tajiri ako na shida ya afya. Akuli, ana amani, ana furaha, mwili na muuma. Fukara naye ndio huyo, maskini ndio huyo. Hii ni adhabu. Zile vitu mimi nimeona zinafanywa huko, na jana ndio nimeingia mara ya kwanza, sijaingia. Mimi hata huyu msichana mwenye ana trend ndio alifanya nikaingia. Juu nilitaka kujionea. Na unajua sisi watu wa mitandao, unaingia mahali ukiangalia, lazima uingie kwa vichochoro. Guys, mi sijui kama mkiingia huko mtarudi salama. Huko hata sijui ni nchi gani. Vitu zenye zinafanyika huko unasikia ni kama umeenda nchi ingine jehanamu. Guys, na bado mnataka mkuwe sawa. Mtu mwenye vijana wenye wamezaliwa juzi, kama hivyo wenye unajua at least tukizaliwa hakukuanga na hizi masimu sana. Simu kama mimi nimeshika simu nikiwa tu mama mzee hivi. Na zile vitu nafanyanga hapa kwa simu ndio hizi zenye ninawafanyia. Guys, lakini kuna mtu akitoka hapa anaingia hapa. Kuswali utaswali saa ngapi? Kusoma utasoma saa ngapi? Brain yako itapumzika saa ngapi? Ufikirie nature, ufikirie zile vitu God amecreate. Kuna vitu Mungu ametuumbia, mimea, tukiangalia hivi Akili inakuja, unajua hii. Sasa kama hii mkebe ukiangalia, mwenye alitengeneza hii mkebe ni binadamu, lakini alitengeneza hapa akaiacha ikiwa konde na huku ni nono, ndio maji ikitiririka hivi iweze kuti, unaona? So ukiangalia unatumia akili unajua hivi. So kuna mimea Mwenyezi Mungu amezishape, ameziweka, yani ziko na ile, sijui nitasema nini Mungu wangu, yani mpaka Mungu amekuchorea hii mmea iko hivi kwa sababu kazi yake ni hivi. Yani ushaekewa mpaka kazi yake pale. Ni wewe uangalie utazame. Juu wale wazee wetu hawakuwa na hospitali, walikuwa wanajua dawa na vitu kulingana na venye Mungu ameishape. Alafu mtu wewe uko na shida hii na hii majani inafanana na shida yenye uko nayo, wanajua hii ni dawa ya hii. Sasa hapa tunatumia na tuombe. Guys, mnazunguka mkitafuta nyota, nyota ziko. Lakini sasa hata nikikuuliza nyota, hakuna nyota yenye unajua yenye Mungu ameumba. Mmea unajua nini? Na hiyo ni nyota. Kila kitu Mungu amekuumbia, lakini mnazurura huku kote mkitafuta vitu hakuna. Maybe uko mahali sio pako, kila mtu ako na nyota yake. Kama nyota yako ni ya Uarabuni, utakaa huku mpaka ile siku hiyo kitu yenye unatafuta utapata, urudi nyumbani. Na watu wanarogwa. Usiseme ati juu mimi niko Uarabuni siwezi nikarogwa. Tunarogwa. Uchawi unatumangwa kila mahali. Hata ukiwa Amerika, mchawi akitaka kukuroga atakuroga vizuri sana. Kwanza wewe ndio atakuroga vizuri, kwa sababu hata utajua kama umerogwa. By the time ujue umerogwa, ushaisha. So guys, kwa ufupi na kukata story short, hii majani unaweza ukaitumia na ikakuwa ni dawa ya kukukinga wewe na sihiri. Ina maelezo mengi sana yenye sijui kama tutamaliza leo, kwa sababu inatibu. Kwanza ni dawa ya ulcers. Matunda yake nilikuwa nakula hapa siku ingine kwa TikTok. Munaona tu nikikula. Hakuna mtu anashughulika. Watu wakasema, oh, Saudia hii matunda iko nyingi, iko nyingi. Na huko Saudia ndio mnasema mnarogwa. Huko Saudia ndio mnasumbuliwa na majini. Huko Saudia ndio mnadhulumiwa. Na majani ndio hii, unaenda kwa mti unachuna. Unakuja majani saba. Majani saba. Unachemsha. Ama unatwanga twanga hivi. Unafanya dua. Kama wewe ni Muislamu nakwambia unajua dua ni gani ya sihiri, unaisomea. Na guys, kitu yoyote yenye umesomea maombi, umesomea dua, usiogee kwa choo. Juu iko na Quran ndani ama kuna maombi hapo ndani. Sawa. Na sasa huku Uarabuni ukishaoga, unajua ukishatoa ile uchawi, ile vitu mashetani, majini na hiyo kupitia hiyo njia ya kuoga, hii maji utaiweka wapi? Juu hii maji inafanga kutupwa kwa shimo, unachimba shimo unatupa hapo. Sasa hiyo ndio inakuanga tricky kwa sababu unaitupa kwa sewage. Unaoga inatupa kwa sewage inakurudia tena. Lakini ukichimba shimo uifunikie hapo, inanyonywa na mchanga. Mchanga yenyewe ni dawa, Mwenyezi Mungu ametia baraka kwa mchanga. Inanyonya hiyo uchawi. Ndio mnaonanga uchawi inazikwa. Sasa utapata hizo vitu zote utafanya, lakini haitawaka. Utatupa hiyo maji wapi? Utashuka chini uende kwa Mwarabu utupe maji chini? Haiwezekani. So shida tuko nayo. Lakini we mwenye uko pale Kenya ni rahisi. We mwenye uko kwako ni rahisi. Hii matawi unaweza ukaichukua ukaibonda ama ukablend, ama hii matawi ukaikausha ukaisaga, unachota kijiko moja unakunywa kwa siku mara tatu, unapona ulcers. Pamoja na faida zingine kemkem. Inakukinga na saratani, inatoa cholesterol mbaya, inafanya damu yako ina circulate vizuri, iko na manufaa ya matibabu. Hizi vitu nawaambia Mungu alituumbia zitunufaishe sisi, tujikinge nazo, tuzisomee dua ndio tuweze kupata baraka yenye Mungu ametia hapo.
Na watu wasichana wenye wako Saudia sasa ndio wanasumbuliwa na hizo mashetani. Mtafanya nini? Na dawa iko hapo kwenyu. Jana niliwaambia mnaona tu hao maiguru wamepanda hii nini? Wamepanda kila kitu hapo kwa mlango, majani ya kuwakinga. Anakuambianga sometimes, chuna niekee kwa glass kwa maji, unaeka, hujui ni ya nini. Kwani nyanyako hakukuambia, mamako hakukuambia, kwani kwenyu hukuona na hii kitu iko Kenya? Ingawa ya Kenya kwanza, ya kwetu kambani hii nini inaitwa kivumbazi. Ina grow vizuri. Kwanza uking'oa hivi inang'oka yote. Ukifagia nyumba inanuka vizuri sana. Hakuna mchawi ataingia, hakuna mchawi ataingia kwa hiyo nyumba yako. Hiyo ndio tunafagianga nayo nyumbani. Nje unafagia nayo. Kivumbazi unafagia nayo. Kwetu iko inaitwa mutaa. Najua iko kwa kila kabila, inategemea kwenyu mnahitaji. Warabu ndio wamepanda kila mahali. Anakuambia nichemshie nikunywe. Unaenda unachemsha. Hata wacha niwaonyeshe. Ndio hii ya jana yenye nilichemsha. Ndio hii. Ona venye imebadilika kala. Wenye waliona TikTok waliona. Ndio hii kivumbazi. Unasomea dua zako hapa zote. Unakunywa. Guys, inanukia vizuri, nimefunga. Unalala vizuri. Nililala kama kitoto. Kitoto kizuri kichanga kenye kimezaliwa jana. Hivyo ndio nililala. Kenye kimenyonyeshwa na mamake kikanyonya. Hii. Unaona Mwarabu anakuambia umchemshie akunywe, aoge nayo. Na wewe bado unateseka. Anajikinga shari zenye unaweza. Unajua pia sisi tunawaroganga, wao wanaamini tunawaroga. Kwani wanawake wangapi huku wanakujanga na uchawi ya kuwavumba macho? Sasa yeye anatumia hii ndio ajikinge na shari zako zenye unaweza kuwa umekuja kwa nyumba yake nazo. Lakini hujui. Na niliwaambia kuna njia ingine nitawaonyesha ya kutumia hii. Hii nani ajui? Ni nzuri kwa tumbo. Niliwaambia faida zake jana TikTok. Hii unaomba. Hii hakuna jini atakukaribia. Hizi vitu ziko Mungu ametuumbia. Sasa unataka tu kuteseka hapo, uteseke. Mwanaume anakuchukia bila sababu, anakuacha. Wengine wanakuja wana, yaani guys, wajinga ndio waliwao, kwa sababu nyinyi hamtaki kujua. Soma, someni vitabu za Mwenyezi Mungu, hizi vitu zote mjue mimea. Na guys, wacheni niwaambie, ile neema Mwenyezi Mungu ametupatia sisi kama binadamu ni mimea. Mimea ndio unaonanga shamba ni kitu ya maana. Mchanga ina grow, inakuwa, inakuwa kila siku. Mchanga. Mchanga iko na neema kubwa sana, hujaiona. Unaelewa? So hii matawi nimewaambia, tafuta, jitengenezee matibabu yako wewe pale mahali popote ulipo. Utoe nuks, utoe medhaiga yote, majini wenye wako ndani yako, wenye umetupiwa majini, mume wako akikuona na kuchukia, kutaki, mke wako akikuona anaona ni kama ameona lion, hata anakuogopa. Oshea watoto wako. Watoto pia wanafanyiwa sihiri. Na watoto ni wa maskini wa Mwenyezi Mungu, hawajui. Sasa wewe kama mzazi wake, wewe ndio unamuombea. Ingawa Mungu anga anachunga sana watoto wetu, lakini maombi yako kama mama ni muhimu sana. Juu maombi ya mama nayo inaendaga haisimamangi. Sisi watoto wetu wako mbali, tuko mbali na wao, lakini maombi yenye tunawafanyia tunakuwa na usalama, yani tunajua watoto wetu wako safe juu ya ile maombi tunafanya kila siku. Guys, hapa kuna story na ushirikina. Hii iko mpaka kwa Quran. Mashehe wanajua.
Hawa wenye wamesoma dini wanajua, Waarabu wanajua. Matunda ina faida. Matawi ndio ina faida zaidi. Oga nayo. Unaweza ukachanganya hiyo matawi yake usage, unaweza ukachanganya na asali, ukachanganya na black seed. Ukazimix pamoja, ukachemsha maji yako, ukafanyia rukia, ukakunywa, ukakuwa sawa. Sasa question ni wewe uko Saudia, kivumba nini inaitwaje? Hata nimeisahau. Mkunazi iko tu hapo. Ama bar fruit na kizungu. Iko na majina, Wahindi wanaita kijina yao, iko na jina ya Kiarabu, iko na jina ya Kizungu. Venye tu utataka kuiita guys, kwa nini? Iko na majina yenye unataka, lot, roots, leaves. Mkunazi. Nilikuwa nakula tu matunda yake hapa, watu wananiona. Watu wananiambia iko Saudia ni dawa. Unateseka. So guys, hivyo venye nimewaambia iko na mafunzo mengi sana. Najua hatuwezi tukamaliza na siku moja. Kama mnauliza, yani sasa venye tunawaambianga uliza swali. Ukiuliza swali, hiyo swali ndio inatengenezanga video ingine ukijibu watu. Lakini nyinyi hamuulizangi swali, hamlikingi video. Bas, inakuwa ni ngumu. Inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo ile kitu umelearn, learn. Kama kuna mahali unaweza pata hiyo mkunazi, enda uchukue, jua ni dawa, jua ni dawa ya, ni antibiotics ya uchawi, tumia, ambia Mungu ile kitu unataka, kama kuna vitu umerushiwa, zitoke, macho mbaya umeangaliwa na macho mbaya, sihiri, zote zitatoka. Lakini maombi, imani, maombi, haiwezi ikawak bila dua. Fanya dua zako, fanya rukia zako. Wakristo nyi mnajua venye mnaombanga, hata mimi nawaambianga nilikuwa Mkristo, nilikuwa nikiomba. Alhamdulillah nikakuwa Muislamu. Hii nitaikunywa, nimefunga. Nitaikunywa. Nisipokunywa nitaoga nayo. Siwezi nikaimwaga. Sawa? Hata naweza nikaoga nayo. Unaona venye sasa kuna jua, naweza nikaoga nayo kichwa hivi, nywele yangu ikakuwa nzuri. Na hiyo mkunazi ni nzuri kwa nywele. Ile twanga paka kwa nywele, paka kwa uso. Changanya na asali paka kwa uso. Kama kwa mfano kuna wale watu yani umeangaliwa mtu na macho mbaya, ulikuwa na uso nzuri, umeamka asubuhi unapata uso yako hata uielewi. Chukua mkunazi, eka asali, fanya dua zako, paka. Kama ni hizo umeharibika uso kwa sababu ya hiyo uchawi ama sihiri ama mtu amekuangalia kwa na macho mbaya, itaisha. Sawa. Kitu yote yenye umeombea ina manufaa sana. Hii niliombea, nilisomea dua, so siwezi nikaimwaga. Nisipoikunywa juu mali nimeweka hata si kwa fridge, but itaharibika. Guys, nasikia harufu yake nakumbuka kwa nyumba yetu ya matope venye tulikuwa tunafagia nayo ushago, nyanyangu. Hii ndio inakuanga kifagio Ukambani. Ziko nyingi, tunafagia nazo. Futa. Inatengenezwa, inafungiwa, inafagianga, unafagia, unatoa oloaloe. Zima, eh? Guys, maisha ni tamu. Dhambi zetu ndio zinatufanya maisha inakuwa chungu. Mungu ashatupatia mitihani, lakini sijui kama tunajua. Na guys, nimezeeka guy. Hakunanga unajua dawa ya uzee hakunanga. Utakujua unazeeka, angalia huku macho zinaanzanga kuteremka. Lakini kuzeeka ni neema. Guys, ile miaka sasa nimekaa kwa dunia. We, na unaona venye maisha inazidi kuwa ngumu. Acha tu nishukuru. So guys, tuendelee kuwa pamoja. Hiyo ni dawa. Sasa wewe ndio muamuzi. Sawa, wewe ndio utaamua. Tumia, kila kitu itaenda shwari.
Bila wasiwasi wowote, kwa sababu huu mti usipoutumia hapa kwa dunia utapata huko mbinguni na utatumia.